Yes, ukipita mitandaoni kuna picha imeenea kweli, kwa maana imepanga graph kwa timu ambazo zina nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Kwenye ile grafu klabu ya Simba Sports Club imewekwa mwisho kabisa, kwa maana hakuna mtu yoyote mwenye matumaini nao kwa wale ambao wamehusika kupanga grafu hile. Hii imenikumbusha msimu uliopita klabu ya Young Africans baada ya kutoa sare dhidi ya Club Africain, grafu hile ilitoka na Young Africans ilikuwa mwisho kabisa. Mwisho wa siku Young Africans akaenda kucheza hatua ya fainali na kuweza kupoteza mbele ya USM Alger. Je, hii inaweza kumkuta Simba Sports Club dhidi ya timu ambayo imechukua kombe la CAF Champions League mara nyingi kuliko timu yoyote, pia ni bingwa mtetezi Al Ahly. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ambalo tunaenda kulitazama ni klabu ya Simba Sports Club. Miezi kadhaa walicheza na Al Ahly wakaweza kupata sare huko Misri ya kufungana goli 1-1. Je, nini Simba waende kufanya? Pengine tunaweza tukaona nao wanaweza kupata ushindi na wanafanya kile ambacho mashabiki wa Simba wanasema kwamba wao bado malengo yao yapo pale pale kuingia hatua ya nusu fainali. Brother Geoffrey Mwamnyanyi,
Naam, naam.
kwanza tuanze na graph, nadhani umeiona ile.
Nimeiona.
Wamekatia tamaa kabisa Simba.
Ah, no, hawajakatiwa tamaa. Ile graph Katalambula inatokana na performance yako.
Okay.
Kwa timu zote ambazo zimecheza michezo ya robo finali, matokeo ndio yanatengeneza ile graph.
Okay.
Kwa hiyo kwenye michezo yote ni Simba peke yake ndiye ambaye amefungwa.
Amefungwa ya.
Petro de Luanda na TP Englebert Mazembe suluhu.
Yeah.
ASEC Mimosas na Esperance de Tunis suluhu.
Yeah.
Young Africans na Mamelodi Sundowns suluhu. Simba na Ahli, Simba kafia kwake goli 1-0.
Kwa sifuri.
Kwa hiyo haiji tu kwa sababu anataka kuwapendelea, hapana. Au haiji kwa sababu wewe ni mkubwa au ni mdogo, hapana. Inakuja kwa sababu matokeo yako yanakutaka uende huko. Yaani huwezi ukawa kama sema tunapanga walioshiba sana.
Okay.
Wewe umekula kijiko kimoja, wenzao wamekula vinne, vitano, sita kwenda juu. Wewe ulikula kimoja ukasema ukapelekwa pale juu, basi itakuwa ni upendeleo. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya ile graph, imetokana na matokeo ya michezo ambayo imechezwa kwenye mkondo wa kwanza wa robo finali.
Okay.
Naam.
Tuingie katika mada husika ambayo
Na labda utaniuliza kwa nini Ahly alafu Mamelodi?
yeah.
Umeshaelewa eh?
Yes.
Baada ya hapo anafuata Young Africans.
Young Africans, yeah.
Ni kwa sababu wanaangalia huyu amepata suluhu eneo gani, yani wakiwa wapi.
Okay.
Lakini pia kuja kuangalia mpaka takwimu za nini za mchezo.
Za mchezo.
Kwa hiyo ukiwaangalia Mamelodi wao wamepata sare ugenini.
Ugenini.
Yes, ASEC Mimosas anapata sare ugenini.
Yeah.
Lakini vipi kuhusiana na takwimu zake pia zinazungumza kitu gani? Kwa hiyo
Okay.
ukichukua ile total performance pamoja na matokeo ndio inatengeneza hiyo graph ambayo umeiona.
Shukran sana. Simba nini afanye katika huu mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya Ijumaa?
Unajua tumekuwa tunazungumza na ninarudia tena na nitazungumza tena na tena na tena.
Yeah.
Timu zetu za Tanzania hasa unapomzungumzia Simba anapokutana na Ahly, unazungumza timu mbili ambazo zina madaraja tofauti kabisa.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wanajidanganya kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea siku za hivi karibuni, hasa wanakutana Simba na Ahly. Yale matokeo ya sare, matokeo ya kufungwa goli 1-0 kwa Simba, matokeo ya Simba kushinda goli 1-0 na vinginevyo, mpaka pale wanaporudi kwenye yale magoli matano ya msimu kadhaa iliyopita nyuma. Lakini bado ukiwachukua Ahly wanavyocheza tactically huwezi ukafananisha na Simba.
Yeah.
Yaani pamoja na kuwa Simba walikuwa wanaweza kupata matokeo ya ushindi Dar es Salaam na Ahly wakaenda kupata nyumbani kwao, bado ukienda kuzifanyia analytical analysis hizi game utagundua Ahly kwenye mbinu wanaonekana kutafsiri mchezo kwa ukubwa zaidi kuliko Simba.
Simba.
Michezo yote ambayo Simba wamecheza, kilichowafanya washinde ni Ni ile jitihada, ile determination pamoja na kuraise ile spirit. Lakini ukienda kwa mfano kwenye ile individual brilliance, utawapata wachezaji wachache sana wa Simba ambao wameonekana kuwa bora kuliko wa Ahly.
Ahly.
Kuna watu ambao wako exceptional kwenye namna wanavyocheza, wachezaji kama kila Clatous Chota Chama.
Yeah.
Kuna mchezaji kama kwenye michezo ya nyuma saves alizokuwa anazifanya Aishi Salum Manula zilikuwa zinafanya Simba wakae kwenye mikono salama.
Okay. Sawa.
Lakini wachezaji wengine wakuta walikuwa kwenye viwango ambavyo ukiwaweka kwenye battle ya 1v1 kwenye analytical analysis ya performance na wachezaji wa Ahly, bado utakuta wachezaji wa Ahly wako juu yake.
Juu.
Kwa hiyo ugumu wa mchezo wanatokana na uwezo wa Ahly kuwa na ukomavu zaidi na uwezo zaidi wa kutafsiri mbinu za mchezo kuliko wanavyotafsiri wachezaji wengi wa Simba. Yaani leo nafasi ambazo wamepata Kibu Denis kwa mfano tatu, anaweza akafunga moja au asifunge. Ukimpatia hizo nafasi Kahraba anakuadhibu. Ukimpatia hizo nafasi Pestau anafanyaje? Anakuadhibu.
Anakuadhibu.
Ukimpatia hizo nafasi Hussein Al-Shahat anakuadhibu. Au umpatie hiyo nafasi Majid Afsha anafanyaje? Anakuadhibu.
Anakuadhibu.
Kwa Simba inakutaka nafasi nyingi iweze convert kufunga magoli, kwa sababu hata takwimu zinathibitisha hivyo. Simba wanaweza wakapiga mashuti 19, labda 7 yakalenga goli, lakini lisipatikane goli hata hili, goli hata moja.
Moja.
Mchezo unazungumza mchezo wa mkondo wa kwanza, ndicho ambacho kwa kimefanyaje, kimetokea. Kwa hiyo ukiangalia Ahly waweze wakapiga mashuti 16 au 20, angalau wasikubahatisha hata mawili matatu, yaani utakuwa tayari wameshaingia, wameingia kambani.
Matokeo. Cavani.
Na hiyo imethibitika hata kwenye mchezo wa African Football League walipocheza hapa, nafasi chache walizopata Ahly wakafanikiwa kuchomoa magoli na ikawa sare ya magoli 2-2.
Kama mawili.
Kwa hiyo Simba cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni kile ambacho nilikisema kwenye mchezo kabla ya mchezo wa mkondo wa kwanza, kwamba Ahly ni wakubwa kwenye kutafsiri mchezo.
Ya kwanza.
Wao watapaswa kwa surprise Ahly kwa matendo ya haraka ambayo kabla Ahly hawajatekeleza walichokitafsiri, wao wanapaswa kuwa wameshafanya kile ambacho Ahly wanataka kukifanya.
Kufanya. Okay.
Kwa mfano, Simba wanataka kuwafunga Ahly, wanapaswa kuwa na work rate kubwa uwanjani, yani wakimbie sana, lakini wasiwe wazito kuachia mipira kwenye maeneo ambayo watakiwa maamuzi yafanyike kwa wakati wa haraka sana, kwa sababu wachezaji wa Ahly ukisha delay sekunde 2 anaweza kuanticipate mpira anataka upeleke kwenye eneo gani.
Yeah. Kwa haraka. Okay.
Na hii naizungumza zaidi kwenye eneo la midfield kwenda kwenye eneo la juu la ushambuliaji.
La juu la ushambuliaji.
Mchezaji kama Clatous Chota Chama amekuwa anapata shida kwa sababu kuna nyakati anataka kufanya maamuzi, haoni wachezaji wenzio wakiwa wanaelewa kile ambacho anataka kufanyaje kukifanya.
Ukifanya.
Mchezaji kama Saido Ntibazonkiza anataka kulazimisha kukokota mpira kwa sekunde 5 6, wakati wachezaji wakubwa kama Ahly ukisha dribble mpira mara ya kwanza mara pili, wanajua unataka kufanya nini baada ya hiyo dribbling yako ya tatu. Kwa hiyo ukidribble mara moja au hata usipo dribble ukaachia 1-2, inaweza akafanya timu ikatembea haraka na ikawa inawa surprise Ahly kwenye anticipation ambazo kwa wanazifanya. Angalia mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Yale maamuzi alikuwa anayafanya Saido Ntibazonkiza, yani moja kaachia moja kaingia, moja kaachia moja kaingia, ndio anaweza akatakiwa kuyafanya hivyo.
Yeah.
Angalia alipocheza hapa mchezo mkondo wa kwanza, alipokosa goli, alipiga 1-2 akaingia kwenye nafasi. Vile ndio ambavyo unaweza kuwafunga Ahly. Lakini sio uchukue mpira utake kukokota kuita wachezaji wawili watatu wa Ahly ukasema unaweza kuwapita uweze kuwafunga.
Okay.
Kwa sababu wakati huo unakokota mpira ili kutengeneza nafasi kwa mchezaji mwenzio, wachezaji wa Ahly wengine wana scan movement za mchezaji ambaye hana mpira, anaenda kukaa kwenye njia na unaugawa mpira.
Kuwafungua. Kwenye njia.
Ukitaka kujua hilo, nenda kaangalie alipokuwa anacheza Babacar Sarr eneo la katikati, ni mara ngapi alikuwa anapiga pasi kwenye maeneo sahihi na Ahly wakaenda wakafanyaje, wakazinasa.
Okay. Wakachukua.
Tafsiri yake ni kwamba wanakuachia nafasi uone kama vile pasi unaweza kuipiga, unapoanza kuipiga wamesha anticipate, wanaenda kublock ule mpira, wanachukua, wanafanyaje, wanaondoka.
Wanaondoka.
Na huu mchezo wa mkondo wa pili, uhatari mkubwa kwa Simba utakuwa ni kama Ahly watajifanya wao ni timu ya pili. Yaani Simba, watu wengi wanaamini Ahly ataenda kuwashambulia sana Simba.
Okay. Yeah.
Lakini nikiangalia Ahly inavyocheza, naona inaenda kujidogolesha, inajifanya kama yenyewe ni timu ya pili, ili Simba waje juu wawaadhibu kwa kwenda kuwashambulia maeneo ambayo watakuwa wameacha wazi. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo Simba atapaswa kuwa nalo makini ni kwenye transition za Ahly, kwa sababu bado wanaamini wakiamua kuwashambulia Simba, Simba wanaweza wakaja pia wakawadhuru. Lakini ili kuwadhuru Simba kirahisi, wanaweza wakawachia mpira alafu wao wakafanyaje? Wakaja juu alafu wakatoka kushambulia.
Wakaja juu.
Simba wakitaka kuwafanya Ahly waweze kurudi nyuma, ni wafanye kile ambacho Ahly wamekifanya. Nilisema hapa kabla ya mchezo mkondo wa kwanza kwamba kwenye mchezo wa Simba na Ahly, Ahly watajitahidi uweze kutafuta goli la mapema.
La mapema.
Na hata kwenye mchezo huu unaokuja Ahly wataka kumaliza mchezo kutafuta goli la nini?
La mapema.
La mapema. Lakini hawatotafuta kwenye muundo wa kuwa wamemiliki pia kwa sehemu kubwa. Watatafuta kwa counter attack kwa kuruhusu Simba wafanyaje? Waje. Kwa hiyo transition za Ahly zitakuwa ni za hatari, hasa kwa watu watatu ambao walikuwa wanapishana kwenye eneo la juu.
Waje. Yeah.
Simba wakitaka kufanikiwa kwenye hilo, na wao pia wajaribu kutafuta goli la mapema.
La mapema.
Na hapa Mwalimu Benchikha atalazimika kuwa na watu ambao watakuwa wanaachia mipira kwa haraka sana kwenye eneo la 14 la Ahly na eneo la finishing la watakuwa wanacheza wachezaji wake.
Mechi hii ya Simba na Ahly, wengi ambao wameizungumza, imeongelewa zaidi eneo la ushambuliaji. Kwako wewe ukiangalia eneo la ushambuliaji ambalo pia umelizungumza, eneo gani jingine ambalo lilikuwa labda lina changamoto na pengine labda mchezaji fulani ingebidi apumzike, mchezaji fulani acheze?
Simba nimeongea hapa na kwenye program nyingi sana ninaongea.
Yeah.
Simba hawana kiungo namba 6 ambaye anaifanya timu iwe na stability kwenye eneo la ulinzi.
Okay. Okay.
Unajua uti wa mgongo wa timu unaundwa na goalkeeper ambao ukimtazama Ayub Lakred anafanya kazi bora sana.
Okay.
Yaani kama kuna usajili Simba wameufanya na unawalipa basi ni Ayub Lakred.
Ayub Black. Okay.
Eneo la namba 6 ndio natakiwa ulitoe. Umewahi kuona kwenye maeneo ya ulinzi na usalama kuna kama kakibanda kanasimama sehemu ile tower security, kuna maskari wanakuwa wamekaa pale juu, wanakula doria ya juu mpaka chini kujua vitu gani vinafanyaje vinaendelea, sio?
Doria vinaendelea. Yeah.
Ndio namba 6 anapaswa kuwa namna hiyo. Yaani namba 6 anatakiwa ajue sasa hizi hii movement inakwenda hapa hapa, ikifika hapa mimi nitakuwa nimekaa hapa, nitamaliza flowing ya mashambulizi yao hapa, tutaanzia hapa na shambulia kuelekea hivi. Simba hawana hiyo kitu. Wengi wamemzungumza, na hii tuwasaidie watu wanaotazama mpira.
Yeah.
Wanamtazama, wamemwangalia Babacar Sarr kwenye mchezo uliopita kama mmoja kati ya wachezaji ambao wamepiga pasi nyingi sana, wakiamini kule kupiga pasi ni ubora alionao Babacar Sarr kwenye kuisaidia timu. Lakini ukitazama tactically na kiualimu, hatuangalii zile pasi kama sehemu ya msaada. Tunaiangalia pasi inayokamilisha mpango wa kimbinu, ndiyo pasi yenye msaada na unatakiwa umetimiza jukumu lako kwa usahihi, kuliko kupiga pasi kwa ajili ya kuondoa mpira kwenye miguu yako.
Miguu yako.
Yanga wanaye Sure Boy ambaye anapiga sana pasi mzuri sana.
Yeah.
Simba wanaye Babacar Sarr anapiga pasi vizuri sana, lakini hawa wote wanaozungumza wanapiga sideways passes. Ukitaka kujua imekuwa ni ngumu kupiga pasi ambazo zinasaidia timu kwenda juu, angalia kwenye mchezo wa kwanza Babacar Sarr kapiga pasi ngapi ambazo zimenaswa na viungo wa Ahly kwenye eneo la Central Zone.
La Sanderson.
Maana yake zile pasi ndo zilikuwa zinatakiwa ziwe zimetengeneza mwendelezo wa mpango wa kimbinu ili Simba wafike kwenye goli la nani? La Ahly.
La Ahly.
Walipokuwa wanakwama, Babacar Sarr akaanza kulazimika kupiga pasi wapi? Pembeni. Sasa maana yake ni kwamba ukiona kiungo wako ambaye anataka aipeleke timu juu kwa kupiga pasi, kwa sababu ni pasa mzuri, anapiga pasi pembeni, huyo kiungo tayari kashaichelewesha timu kwenda kwenye eneo la wapi? La juu, kwa maana kwenye safari ambayo mmeipangilia kimbinu.
La juu. Kimbini.
Kwa hiyo sio tu kupiga pasi inasaidia. Ukishapiga pasi, ile pasi inatengeneza kitu gani? Pasi inatengeneza cohesion kutoka kwenye eneo la midfield ya chini kwenda kwenye eneo la midfield ya juu, alafu kwenda kwenye finishing zone, au pasi inapigwa kwa ajili ya kutengeneza possession. Ukiwa umeshinda tayari unapiga zile pasi, is well and good, kwa sababu unahitaji kumiliki mpira.
Okay.
Lakini kama hamjashinda mnatafuta goli, unapiga sideways passes, hazina maana yoyote kwenu kwenye mpango wa kimbinu, kwa sababu mtamiliki mpira lakini matokeo yanafanyaje? Yanawakatalia. Ndio maana Simba wamiliki mpira kwenye mechi ya kwanza na Ahly, lakini Ahly ndio ambaye akapata matokeo ya nini?
Yanakatalia.
Ya ushindi.
Ya ushindi.
Timu nyingi sana ambazo zinacheza kikubwa zinacheza namna hiyo. Yaani wewe tunaweza kukuachia mpira ukauchezea sebleni, ukitaka kutoka nje tunakufungia mlango, rudi ndani kapumzike. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua ukija huku nje utachezea matope. Hiyo ni kariba ya timu ambazo sema zimekomaa kwenye eneo la kimbinu.
Kwenye eneo la kimbinu, okay?
So hata Simba walipocheza hapa, wanasema Simba wamepiga pasi nyingi, wamedominate mpira. Baada ya kudominate kitu gani kimetokea? Mara kadhaa ambazo wamepata nafasi ya kwenda kwenye eneo la Ahly, kwa maana mara nyingi ambazo walishambulia mashuti hayo 19 wamepiga Simba. Ubora wa wachezaji wa Simba kwenye eneo la kumalizia Execution yao imekuwaje? Unaona kabisa wameshindwa kufanyaje kutumia nafasi ambazo wamefanyaje wamezipata.
Kutumia nafasi amezipata
Kwa hiyo mbali na eneo la kushambulia ambalo tumelizungumza limekuwa halina watu ambao wana ubora wa kuwa wakatili wa kubadilisha nafasi zinazopatikana kuwa magoli. Hapa nyuma hapa kuna challenge hiyo ya eneo la ukabaji.
au kabali.
Nikikupa kazi ya kwenda kuangalia goli ambalo Simba amefungwa na Ahly, utaona wakati Kuka anapokea mpira kutoka kwenye eneo la chini, aliyeenda kumpress alikuwa ni Shomari Kapombe, sio Babacar Sarr.
Okay.
Alipochukua ule mpira Kuka akaupeleka pembeni kwa Hussein,
Kwa Hani. Kwa Hani upande yeah.
kwa Hani pembeni. Alikuwa ni Hani, alikuwa ni Hussein El Shat.
Alikuwa Hani yule.
Nafikiri kama sio Hani basi El Shat.
Shat ya.
Utaona pasi inayopigwa kwenda kwenye eneo la nusu nafasi ambayo anaishambulia ilipita mbele ya uso wa Babacar Sarr. Ndio Mohamed Hussein analazimika kukati in, aingie aende kwenda kucheza kwenye nafasi ambayo
Hani.
Che Malone Fondoh anaondoka.
Chemalone.
Kwa hiyo kushindwa kukaba kwenye eneo la kwanza la upokeaji wa mpira aliopokea Kuka alipokwenda kutrack Shomari Kapombe, maana yake Ahly walikuwa na option hizi mbili mpaka tatu.
Okay. Mbili.
Eneo la kwanza ni kushoto na kulia. Kulia ndiko ambapo mpira ulipelekwa na ukatengeneza goli, lakini alipoondoka Shomari Kapombe, maana kama mtu angepita Pestao kwenye ile eneo bado pia mpira ungepelekwa pale na Simba ungekuwa hatarini. Eneo alilopokelea mpira lilikuwa ni hatari, angetana kwenda kuendelea kushambulia kwenye eneo la Central Zone pia ungekuwa wameweza kufikika pia golini. Lakini angalia, anacheza Ayub Lakred, hakuna bado mtu ambaye amekuja kusaidia kufanya clearance wakati Enoki Inonga Baka akiwa amekwenda kucheza attempt ya kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba walikuwa ni wazito kwenye hilo eneo. Yaani Kuka aliyepiga pasi kaisha kimbia mpaka kwenye eneo la finishing zone, anakosea Enoki, anafanyaje? Anamalizia.
Anamaliza.
Kwa hiyo unawaangalia unagundua wakiwa wanashambulia wanakuwa disorganized na anateseka zaidi wanateseka zaidi walinzi wakati wa Simba kwa maana ya Enoki pamoja na Che Malone, lakini vile vile tabia ya Simba kushambulia kupitia mafullback wake wanageuka kuwa ma wingback inatengeneza nafasi hapo. Kwa hiyo mtu anayetakiwa kufanya usalama uwepo ni huyu namba 6. Wakati mmoja mlinzi amepanda juu au wote wamepanda, huyu lazima awe na scan movement ya timu pinzani, na huyu ni nani? Namba 6 ambaye ni nani? Babacar Sarr. Lakini unamkuta kashavuka eneo la juu.
Sana.
Kwa hiyo wanapoanza kufikiwa Simba, watu wa kwanza kufikiwa ni walinzi wakati wawili wa Simba, badala ya kukutana kwanza na namba 6 ndio uweze kuwafikia walinzi wa Simba.
Wa Simba. Asante sana Geoffrey Mwamnyanyi.
Karibu.
Miongoni mwa vitu ambavyo watazamaji wetu watatamani ni hiki ambacho umekiongea tukione kwenye ubao. Nafikiri segment ijayo tunaweza tukafanya hivyo.
Naam. Hamna shida, karibu.
Asante. Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo ametamatisha hivyo, lakini nataka nikupe taarifa ya kwamba pengine huu unaweza ukawa ni mchezo wenye majonzi kwa sababu siku ya jana klabu ya Simba Sports Club walipokea taarifa ya msiba, aliyekuwa kocha wao wa viungo Adel Zrane amefariki dunia. Lakini leo hii mapema imekuja taarifa kutoka katika klabu ya Al Ahly, kiungo wao Aliou Dieng amefiwa na baba yake mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV.